Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ni wakati wetu, ulipo tupo, tutafika kila kona ya Tanzania. Sasa bwana, PTV Tanzania tuko bwana mkoa wa Shinyanga, na leo bwana tukaamua tuwatembelee vijana ambao wanafanya kazi za kuosha magari, na nipo kwenye kaoshi maarufu sana hapa mkoani Shinyanga ambayo inaitwa Kwa Babu Kaoshi. Sasa bwana, niko na guy ambaye nitapiga naye story nyingi sana hapa. Bwana jamaa akavua kapero kabisa. Lengo kubwa kabisa ni kusikiliza kile kitu ambacho PTV Tanzania tungependa kufahamu kwenye kaoshi kubwa kabisa kama hii Kwa Babu Kaoshi hapa mkoani Shinyanga. Bwana mambo
Shwari brother, mambo vipi?
Bwana fresh, naona umechiri mzee.
Niko poa.
Sasa bwana, PTV Tanzania, kwanza tukufahamu jina lako kwanza.
Mimi naitwa Omera Daudi Njika.
Una muda gani wewe kwenye kazi yako ya kuosha magari mzee?
Mimi toka nimeanza kuosha magari mpaka leo na miaka 3 naosha magari.
Bwana, miaka 3 yote umekuwa ukifanya kazi ya kuosha magari. Labda manufaa gani ambayo umeshayapata kwa sababu bado unapambana na hii kazi ya kuosha magari mzee hapa kwenye kaoshi kubwa kabisa hapa mkoani Shinyanga ya Kwa Babu mzee?
Manufaa yapo, tunapata manufaa kidogo kidogo hivyo, ukipata 5,000 unaweka 2,000 unatumia 3,000.
Bwana, nyinyi hapa kwenye kaoshi kubwa kabisa ya Kwa Babu Kaoshi hapa mkoani Shinyanga, labda ni magari aina zipi, yani magari aina gani ya magari ambayo mnaosha au nyinyi labda mnaosha magari makubwa tu ya mabosi kama V8 hivi, Lexus kubwa, ama gari aina zote nyinyi mnapokea wazee?
Baza hapa tunaosha kila aina ya gari. Iwe mbovu iwe mpya, tunaosha kila aina ya gari, V8, IT, nani nini IST, zote tunaosha. Iwe Scania iwe nini iwe Pring, zote tunaosha.
Sawa sawa.
Naam.
Lakini bwana
na zote huwa tukiosha ni kiujumla tu, yani gari zote tunaosha.
Sawa sawa.
Hamna tabu yoyote.
Sawa sawa. Inasemekana kwamba wanawake wakileta kuosha gari hapa kwenye kaoshi yenu hapa yaani gari za wanawake mnazipendelea sana, zinang'aa kuliko gari za wanaume. Hii vipi mzee? Au kwa sababu wanawake mnakuwa mnanyemelea nyemelea hivi?
Hapana brother, hiyo ni never. Sababu gari zote, wewe umeleta gari yako kama hiyo, mwanamke kaleta gari yake, inafaa gari zote zing'ae. Hata kama ni wewe ukienda kuoga na mwanamke kaenda kuoga, wote natakiwa mng'ae. Sawa. Haina haja kwamba hii ya mwanamke hii ya mwanaume, zote natakiwa zing'ae zote na zinaondoka kwa wakati mmoja.
Labda changamoto zipi ambazo ulishawahi kukutana nazo kwenye hii kazi yako ya kuosha magari na mpaka leo unasema da, hizi changamoto bwana zikiendelea ipo siku hii kazi nitaacha mzee?
Changamoto ni nyingi sana brother. Kwa sababu unakuta mtu analeta gari yake kama hivyo ilivyokuja hiyo, unaosha, alafu mwisho wa yote hajakuambia chochote kile kwamba humu ndani kuna wheel spanner, kuna nini kuna nini. Yaani kuna, alafu baadaye anakuja kutoa magari, anakuja kutoa gari lake anaondoka. Kesho anarudi anakuambia kuna spana imepotea, mara kuna flash imepotea. Hivyo vitu alikuwa hajakukabidhi.
Unajua bwana, wanasemaga siku zote unapokuwa unakabidhiwa kitu fulani kwa ajili ya kukifanyia kazi, na wewe mteja anakuletea gari yake kwa bwana, mimi nimeleta ndinga yangu hii bwana, kama V8 ama Vogue hivi. Sasa wewe utapokeaje gari na kuanza kuosha na bila kuhakikisha kwamba mle ndani mna nini?
Haina haja mimi kumuuliza mteja kwamba humu kuna nini na nini. Inatakiwa yeye ndo aniambie humu kuna jeki, kuna kitu fulani, kuna hivi na hivi, kuna hela zangu nimeweka kwenye draw. Inatakiwa hizo hela zipotee, hii jeki siende popote. Na huwa tunaosha magari, hakuna siku yoyote ile ambapo unaweza ukakuta kwamba mimi nimeosha gari lake, afu mwisho wa siku anaondoka, afu baadaye anarudi ananiambia jeki lake imepotea, wakati vitu vyote nilirudisha ndani. Naam.
Sasa yeye ameshaleta gari, maana yake sasa pale mwanzo mnakagua kabisa, mnakagua wewe na yeye mle ndani kwamba aidha kwenye drawer yake kuna hela, labda kuna na vitu vingine vingi sana. Sasa inakuwaje baadaye sasa jamaa anakuja na kwambia bwana, naona kama jeki haipo?
Sisi huwa tukagui, hatuna muda wa kukagua gari ya mtu. Sawa?
Sisi huwa ni shida yetu ni moja. Kaniletea kazi, nafanya kazi yake, imemalizika, namkabidhi gari yake. Yeye cha msingi natakiwa yeye angalie kama mle ndani kuna nini, alikuwa na nini na nini na nini na nini, aniambie muda huo. Sio kwamba anisubirie niondoke afu baadaye aje kesho ndo aniambie kwamba bana kulikuwa na jeki, kulikuwa na nini, kulikuwa na nini, kulikuwa na sijui nini nini. Umeona? Hiyo inakuwa sio vizuri. Ni changamoto mojawapo ambazo tunazipata sisi katika hii car wash.
Sasa wewe labda unakuta mteja kama hivyo amekwambia bwana, gari yangu nimeleta hapa uweze kuiosha, lakini nimefika hapa bwana, wakati nachukua gari yangu unaona ndani kama jeki na vitu vingine havipo. Na wewe unamwambia bwana, mbona hukunikabidhi? Sasa wewe ukishamwambia hapa, labda kitu gani kingine ambacho kinafuata? Mnaanza kupiga na ngumi ama ni aje mzee?
No, no, no. Ngumi hatuwezi kupigana. Ila kinachofuata ni mkondo wa sheria. Lakini mkondo wa sheria ukifuata, yani inakuwa ni shida. Ni shida kubwa sana. Sisi wanakaoshi hapa na sisi wengi sana tunazaulika kila kona. Yani kimfano wewe kama wewe, tuchukulie mfano tu kwako. Umekuja na gari yako pale, umeniwekea pale, nikaosha. Alafu mwisho wa siku kumbe jeki uliacha sehemu nyingine. Alafu baadaye unakuja kunidai jeki. Mimi jeki nitaipeleka wapi? Nitaipeleka wapi? Au wheel spanner nitaipeleka wapi? Au ule mkono wa kuzungusha nitaupeleka wapi? Umeona?
Sasa changamoto hizi sasa tayari umeshakabiliana nazo, na watu wakija hapa labda mnazozana kama hivyo, uwaga mnachukua hatua gani? Maana wengine uwaga ukishakuwa kijana mbishi mbishi, jamaa anaamua kukupa ngumi, jamaa anakupiga vitasa hivi. Labda wewe changamoto hizo baada ya kukutana nazo, ushawahi kupigwa kitasa mzee?
Na ofisi kama ofisi imetokea kwamba bana kuna kitu fulani kimeibiwa 1 2 3. Inabidi haina haja ya kulumbana sana, huwa tunalipa. Lakini tunavolipa basi na Mwenyezi Mungu yupo. Ni sawa, umeona? Lakini sasa huwa hatunaga wizi wote ule. Na hisi wateja wote na hisi wajue kwamba kitu kimoja, sisi tunafanya kazi kama kazi, kama jinsi wao wanavyofanya kazi maofisini. Hatuna muda wa kuiba chochote kile cha mtu. Sasa mtu anapokuwa anakuja hapa anakuambia kwamba nimeweka gari yangu pale, osha, alafu mwisho wa siku anakuambia kwamba wheel spanner haipo, sijui nini haipo. Yani aisee, huwa ni ngumu sana kuelewa.
Uwaga ni ngumu kidogo kuelewa hii swala.
Ni ngumu huwa kuelewa, lakini sema nini? Tunalipa tu kwa vile nini? Kuondoa ile jam. Yani jam, kuondoa ile jam.
Sasa baada ya kukumbana nazo sasa hizi mmeshakumbana na changamoto kama hizi, labda ni mmeshawalipa mara ngapi wale wateja ambao wanasema bwana mmetuibia vifaa fulani hivi?
Wapo wengi, wapo wengi. Na sio kwamba kwa mmoja tu, wapo wengi. Mtu anakuja anakupa gari, osha, sawa, hajakwambia bana huku kuna nini na nini, lakini kuna watu wengine wanakuja waelewa. Anakukabidhi bana, kuna 1 2 3 humu ndani, nikikuta hakipo mimi na wewe. Hapo ni sawa. Lakini kuna mwingine anakukabidhi gari, kumbe ile labda unaweza kukuta alikuwa ameweka pale 3000, ile 3000 labda watoto wake wamechukua huko, afu mwisho wa siku anakuja kuambia hapa hiyo 3000 umechukua wewe. Inakuwa sio njema.
Sawa sawa.
Naam.
Bana, sasa watazamaji wa PTV Tanzania wangependa kufahamu labda wateja wenu hapa ni wateja wa aina gani ambao wanaleta magari yao hapa?
Sasa hapa wanaleta madoni, yani mabosi. Kimfano kama Chambi, Jambo, Gaki, Wema Sepetu kuna siku moja amepita hapa ghafla, tukamuoshea na akaondoka. Kwa hiyo hii kaushi ni kubwa sana, kwa sababu hii kaushi huwa tunapokea watu mbalimbali wa aina ya kila aina. Umeona? Sawa.
Labda Wema Sepetu siku ya kwanza kabisa alipoleta gari yake hapa mzee, mpigie maji kwanza, aliingia ingiaje hapa mzee? Maana da.
Alikuja hapa akaingia hapa, kamuoshea gari pale, swali moja aliouliza ni moja. Mbona hapa kuna tope sana? Umeona? Lakini hilo tope tukamwambia dada tukimaliza hapa tutaweka pale pembeni. Umeona? Na tukamwekea kweli pembeni, tukamsafishia na nini, akaondoka. Kwa ili changamoto la tope hapa huwa tulipendi kwa kweli. Yaani changamoto kubwa sana ambayo linatufukuzia wateja wengi sana. Naam.
Labda sasa baada ya kumuoshea Wema Sepetu gari yake, labda kitu gani ambacho alikipenda kwenye car wash yenu hii hapa?
Alikipenda jinsi ya kuosha gari.
Tuliosha gari ipasavyo. Tuliosha gari na gari ikang'aa vizuri sana. Na hata yeye mwenyewe aliongea kitu kimoja. Alisema, kwa kweli gari yangu imeoshwa zaidi hata ya Dar es Salaam. Dar es Salaam wanaosha sijui 50,000, sijui 30. Lakini gari yake tulimwosha kwa 25,000 na gari kang'aa vizuri sana. Naam.
Tangia nifike hapa naona vijana wengi tu wa kiume ndio wamejazana hapa wanafanya kazi ya kuosha magari. Sijaona hata binti wa kike ambaye anaoshaosha hapa, ama labda nyinyi mnakuwa mnachagua vijana wa kuwaweka hapa kufanya kazi hizi za kuosha magari?
Hapana. Sisi binadamu wote ni sawa. Haina haja ya kumchagua mwanaume wala mwanamke. Wote tunafanya kazi sehemu moja. Kwa hiyo ina maana hata kama awe ni mwanamke amefika hapa, ataoshewa gari yake na ataondoka. Na hata kama ni mwanamke amekuja hapa kwa ajili ya kutafuta kazi ya kuosha, tutashukuru sana kwa sababu wote hapa tunahisi wote ni wanaume. Haina haja ya kusema kwamba tunawatenga. Hapana, wale hatuwatengi. Natakiwa na wao wajitokeze kwa akili yao. Mtu sisi hatuwezi kuwatenga wale. Waje tufanye kazi. Naam.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wote ambao umezungumza na PTV Tanzania. Zile changamoto nyingi sana ambazo mnakutana nazo nyinyi kama vijana ambao mnafanya hizi kazi ya kuosha magari hapa mkoani Shinyanga, kwenye car wash kubwa sana ambayo inaitwa kwa Babu Car Wash.
Kwa Babu Kaush.
Kwa Babu Car Wash ni car wash kubwa sana hapa mkoani Shinyanga. Tumeona watu wengi sana maarufu wanakuja kuosha magari hapa. Ni car wash ambayo hata kina Wema Sepetu walishawahi kuleta magari yao hapa. Wakina Diamond, wakina Harmonize, hata Harmorapa naye kipindi ana Omi Fashion nao wanakuja kuja hapa ama ni aje?
Wakina Omi Fashion,
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda ambao umetumia kutizama PTV Tanzania.
Chambi, Jambo.
One love mzee. Pamoja sana.
Nashukuru sana brother.
Au unataka kuaga Kisukuma pale?
Ndo tabu babe.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.